Halmashauri ya mji wa Mafinga, mtaa Kinyanambo A, hapa ndipo inapatikana familia ya Peter Mlomo. Familia hii imejikuta katika wakati mgumu baada ya kupoteza baadhi ya mali zinazodaiwa kuunguzwa na mmoja wa watoto wa familia hiyo ambaye anatajwa kuwa na nguvu ya ajabu ambayo hutoa moto unaounguza vitu vya ndani.
Hapa nipokaa ndipo ambapo ndo athari ya kwanza ilianza. Palikuwa na nguo za mtoto mdogo ambaye yuko hapo nje anacheza, anaitwa Noeli, jina la utani namwitaga Kichwe. Ziliungua zote.
Nimezungumza na Justin James Lyakungi, huyu ni mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal Church FPTC anayedaiwa kumfanyia maombi mara baada ya hali hiyo kujitokeza. Amenieleza jinsi alivyompokea mtoto huyo.
Tukio hilo huwaga linatukia ukiwa shuleni au nje ya mazingira yako? Akasema hapana, haijai kutokea shuleni au nje ya mazingira, ila mara nyingi linatokea akiwa nyumbani kwa wazazi. Kwanza Iringa, halafu pia alipotoka Iringa ameingia hapa kama ni kwa baba mzazi, nako ikatokea. Nikamuuliza mpaka inatokea unasikia nini? Akasema kabla moto hujawaka kwanza nasikia moyo unalipuka humu ndani. Kwa hiyo ule mtikisiko wa moyo ndio unasababisha moto wa.
Mtoto huyu ana umri wa miaka 11, hivyo basi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na haki za binadamu tunamvisha jina lisilo lake na vile vile hatutakuonyesha sura yake. Anasema pindi hali hiyo inapomtokea, mapigo ya moyo wake huwa yanakwenda kasi na baadaye moto kutokea na kuanza kuunguza vitu vya ndani. Ajabu ni kwamba moto huo unaunguza vitu vya familia na ndugu zake tu na si vinginevyo.
Hali hii ikitaka kuanza, mapigo ya moyo yanaanza kwenda haraka haraka. Ile moto ukianza kuwaka ndo moyo unatulia. Hali hii inatokea, lakini sababu yake hatujui. Inaunguza tu nyumba za familia, ila lakini ukienda kwenye nyumba zingine hauungui kitu chochote.
Nimelazimika pia kumtafuta mwenyekiti wa mtaa ili kufahamu, je, anajua lolote juu ya kisa hiki?
Hatujamaliza mazungumzo, mtoto mwenyewe akatuambia huko ndani nguo zinaungua. Anakuwa kama anatabiri, yeye yuko nje, huko ndani nguo zinaungua. Kweli kuangalia chumba cha mwishoni kule, tunakuta kwenye kitanda kulikuwa na nguo fulani na plastiki na viatu vimeungua kwenye visigino na nguo, baadhi ya nguo zimeungua. Tukio hili kwa hapa Kinyanambo kwangu mimi ni la kushangaza sana.
Ni kwa mara ya kwanza kisa kama hiki kinajitokeza katika familia hii. Kwa sasa wamejikuta katika hali ngumu kutokana na kupoteza baadhi ya mali. Wanachokihitaji ni msaada wa kimaombi na vile vile kwa mwenye chochote kitu awasaidie, mathalan waweze kuendesha maisha kwa kipindi hiki kigumu. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.